Neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Abednego, na mahali kokote wanapokutana na ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka hapa Yerusalemu. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mpe mkono jirani yako, mwambie mtumishi anakusalimia. Ninayo furaha leo kuwa mbele zenu na kusema nanyi maneno ya Mungu, lakini pia niliwamisi. Bwana asifiwe. Nimekuwa kama na wiki kama tatu sipo pamoja na ninyi. Tarehe 14 nilimalizia huduma Mauga, na tarehe 21 nilimaliza mkutano Nyambele, na tarehe 28 nilimaliza huduma Mbeya. Katika jimbo la Mbeya ilikuwa Chunya mjini. Bwana asifiwe sana. Na leo niko Yerusalemu. Haleluya. Amen. Ujumbe wetu wa leo ambao nataka tuzungumze unasema hivi: wajibu wa mtu aliyeokoka. Nataka tuzungumze juu ya wajibu wa mtu aliyeokoka. Bila shaka kila mtu ambaye yuko hapa kwenye ibada, ujumbe huu unamhusu. Kwa sababu kama uko hapa umeokoka, maana yake huu ni wa kwako. Leo sina ujumbe wa mtu fulani, na ujumbe wa kwako. Wajibu wa mtu aliyeokoka. Nini maana ya wajibu? Wajibu ni kitu au jambo ambalo analazimika kulifanya. Wajibu ni kitu ambacho mtu analazimika kufanya. Tunaposema juu ya wajibu ni kwamba kila mmoja anatakiwa au kila mmoja ni muhusika kufanya juu ya ule wajibu. Tunaposema wajibu fulani, maana yake kuna mtu muhusika anayepaswa kufanya ule wajibu. Tunaposema jambo hili lazima litokee, lazima litendeke, lazima kuna mtu fulani ambaye ni muhusika kulitimiza. Sasa leo tunazungumza wajibu wa mtu aliyeokoka. Ana wajibu gani mtu aliyeokoka? Nini wajibu wake? Nini anafanye? Ni kitu gani anapaswa kufanya huyu mtu aliyeokoka? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Msichana mmoja alichumbiwa na mzungu. Nilipewa simulizi hii miaka ya nyuma. Yule msichana alipochumbiwa na mzungu, yule mchumba alimkuta katika hali fulani. Alimkuta ni mweusi, na yeye akampenda na weusi wake ule ule, akamchumbia. Alipochumbia akalipa mahali kila kitu. Alipolipa mahali wakaweka mipango, wakapeana kila mmoja wajibu wake. Akamwambia, sasa mimi narudi nyumbani, wewe wajibu wako ni huu, 1, 2, 3, na mimi naenda kutengeneza kule wajibu wangu, naenda kuandaa mazingira ya kimaisha kati ya wewe na mimi. Yule mchumba akaondoka, yule mzungu akarudi kwenye nchi yao.
Walipokaa kwenye nchi yao, muda ukafika wa kuja kumchukua mchumba wake ili wakaishi pamoja. Wakati yuko kule yule mchumba wake wa kiume, huku binti aliyebaki akaanza kujiweka vizuri. Alikuwa ni mweusi mzuri sana, anameremeta, anang'aa. Sasa yule binti akajua kwamba sasa kwa kuwa ninaenda Ulaya, ninaenda mazingira mengine, na napaswa nifanane na wazungu. Halo. Yule binti akaandaa kila aina ya mkorogo, akajitengeneza, wanasema Waswahili akajikubua, akawa mweupe, alafu akatengeneza na nywele zake ili zifanane na wazungu, zikadondoka hivi nyuma. Lakini wakati anaondoka yule mzungu, kuna wajibu alimwambia kwamba unapaswa kukaa hivi hivi na nikukute hivi hivi. Yule binti akasema ngoja nijiongezee ili akirudi ashangae na mimi nimefanana naye. Akajiweka sawa. Alipojiweka sawa, akajiweka vizuri na akaona anapendeza kabisa. Yule mchumba wake siku ikafika akarudi. Aliporudi, alipoangalia, alipofika pale watu wamekusanyika, anamwangalia mchumba wake hamuoni. Anajiuliza, hivi mchumba wangu yuko wapi? Akauliza watu, yule fulani yuko wapi? Ambia, ina maana umuone? Akasema simuoni. Akamwambia yupo. Akasema mbona simuoni? Akaanza akazidi kuangalia kwa makini, maana anania aondoke na mchumba wake wakaishi. Lakini mchumba wake sasa amebadilisha mwelekeo, amebadilisha mtazamo wake, anataka mtazamo mwingine tofauti na ule aliyomwacha nao. Jamaa anashangaa shangaa pale, anajiuliza, hivi harusi ya leo inakuwaje? Mbona sipati mchumba wangu? Mambo yako vipi? Wakamwambia mchumba wako ni huyo hapo. Wakati anahangaika, yule binti akajipitisha, niko hapa, kwani hunioni? Akasema sio wewe, ndio mimi. Akasema sio wewe. Akamuuliza, sio mimi? Sio wewe ulinitolea mahali? Akasema niliyemtolea mahali hakuwa hivi, alikuwa mweusi. Asante sana Steve. Alikuwa mweusi. Sasa mbona wewe umekuwa mweupe? Au ni mdogo wako? Akasema ndo mimi. Yule jamaa alichokifanya akasema, malengo yangu hayakuwa haya na niliyempenda hakuwa hivi. Sasa kwa kuwa amebadilika, inabidi nifanye maamuzi mengine. Yule mchumba akaamua kutengeneza maamuzi mengine. Yule mchumba akamwambia, sasa kuanzia leo wewe na mimi uchumba umekufa. Binti alilia akagaragara, nisamehe, nisamehe. Akamwambia hapana, wewe na mimi uchumba umeisha, naomba tuishie hapa hapa, ngoja niangalie mwingine. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Akabadilisha uelekeo. Binti akajitahidi kuurudisha, lakini haikuwezekana. Kwa nini? Hakutimiza ule wajibu wa makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana. Yeye akajua anatafuta namna nyingine tofauti na kile ambacho mchumba wake anakipenda. Yeye akapendezwa kwamba wakati huu ndo nataka kujitengeneza ili nipendwe. Kumbe ndipo anapovuruga mambo, kupendwa kukaisha, tayari akabaki na kilio, akatelekezwa. Yule mchumba akaendelea na habari zingine na ratiba zingine, akamwacha mchumba wake akaendelea na mambo mengine. Asubuhi ya leo nataka niseme mtu aliyeokoka na wajibu wake leo. Tuna mchumba wetu ambaye ni Yesu Kristo. Mpe mkono jirani yako, mwambie tuna mchumba. Sasa wenye ndevu wanashangaa kwa na sisi tunachumbiwa. Na wewe ulichumbiwa ndugu yangu. Wajibu wa mtu aliyeokoka ni kujitenga na uovu. Huo ndio wajibu wa kwanza. Wajibu wa kwanza wa mtu aliyeokoka ni Tenga na uovu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 22. Wajibu wa kwanza wa mtu aliyeokoka ni kujitenga na uovu. Mchumba alipoteza kibali, alipoteza sifa kwa sababu ya kutokutimiza wajibu wake. Alikuwa ameposwa vizuri, anafaa, lakini akapoteza kwa sababu ya kuingiza vitu vingine ambavyo hakuwa na mapatano na makubaliano na mchumba wake.
Namna.
Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Asante. Kanisa hilo lilikuwa kanisa la Wathesalonike. Katika safari yake ya pili katika kueneza Injili, Paulo alifika Thesalonike. Alipofika Thesalonike akahubiri Injili kwa mazingira magumu. Akakaa zaidi ya wiki 3 akiwa kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Yason, akahubiri Injili. Na tunaposema Thesalonike ni kaskazini mwa Ugiriki. Hapo Paulo akakaa akahubiri Injili katika mji ule. Wayahudi wakainuka, wakainua vitimbi vya kila namna. Paulo akaondoka baada ya wiki 3 akaenda Beroya. Na alipofika Beroya akahubiri Injili, lakini baadaye alipokuwa Beroya wakiwa na Timotheo, akamwambia Timotheo, rudi Thesalonike ili waimarishe wale washirika. Timotheo akaenda Thesalonike akawaimarisha washirika. Watu waliokuwa na maswali mengi, wako kwenye dhiki, wako kwenye mateso, wako kwenye masumbufu. Timotheo akarudi huko Beroya, wakaandamana kwenda Athene. Wakati wakiwa Athene, Timotheo akaanza kueleza maswali aliyoyapata akiwa Thesalonike. Ndipo Paulo akaandika waraka wa kwanza wa Thesalonike, akiliandikia kanisa, analiandikia kanisa, anaeleza juu ya kurudi kwa Kristo, kwamba wasisahau kwamba Yesu anarudi. Paulo anaandika waraka akiwahimiza kanisa kwamba wanapaswa kumtazama Yesu, na Yesu anarudi, na Yesu anakuja. Wawe na matumaini, wawe na imani, lakini kitu cha msingi wajitenge na uovu wa kila namna, ili Yesu akija awachukue. Anaokuja kuwachukua ni wale waliojitenga na uovu wa kila namna. Paulo anawaambia mjitenge na ubaya wa kila namna. Tunapozungumzia ubaya wa kila namna, ni kama package imekaa ndani yake, imefungwa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9, sura ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Naomba tufungue hapo tuone. Paulo amejaribu kuainisha ule ubaya aliouzungumza kwa Wathesalonike. Ameorodhesha vitu. Kwa Wakorintho ndiye anakwenda kuainisha vitu, aina ya ubaya ambao Paulo anauzungumza kwenye maandiko. Hapa kama umefika usome wa 9 na wa 10. Anasemaje Paulo? 6, 9 na 10.
Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ametaja wadhalimu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Anazungumzia habari za washerati. Hiyo yote ni jumla ya ubaya.
wala waabudu sanamu,
Anazungumza waabudu sanamu,
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Asante. Naomba utafakari. Ninazungumza na kanisa ya Yerusalemu, lakini nazungumza na kanisa la dunia nzima, maana wananiona kwenye mtandao. Moja ya vitu ambavyo vimelitesa kanisa Ni dhambi za siri ambazo zimeingia kanisani. Paulo anawaambia jitengeni. Alikuwa anazungumza na kanisa, hakuwa anazungumza na watu wasioamini, hakuwa anazungumza na wapagani, hakuwa anazungumza na watu wasiomjua Kristo. Paulo anawaambia jitengeni na ubaya wa kila namna, ili mpate nafasi ya kuingia mbinguni, ili mpate nafasi ya kuona uzima wa milele. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Ndipo anaorodhesha package ya ubaya: wadhalimu, walevi, waasherati, wazinzi, wenye uongo, watukanaji, wanyang'anyi, walawiti, wafilaji. Nataka ujipime tu wewe uko eneo gani? Waongo, watapeli, walevi. Yesu anarudi. Paulo anawaambia muda sio mrefu Yesu anakuja. Jitengeni na uovu. Sifa mojawapo ya watu mliookoka, wewe unayemjua Kristo, kanisa la Wathesalonike, jitengeni na kila namna ya ubaya. Na mimi naongea na watu wa Yerusalemu mliookoka, mnayemjua Kristo, jitengeni na kila namna ya ubaya. Jitengeni na kila namna ya ubaya. Uwe mwimbaji, jitenge na kila aina ya ubaya. Mwimba sifa, jitenge na kila aina ya ubaya. Mwinjilisti, jitenge na kila aina ya ubaya. Shemasi, jitenge na kila aina ya ubaya. Mshirika uliokoka, jitenge na kila aina ya ubaya. Mchungaji, jitenge na kila aina ya ubaya. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Jitenge na kila aina ya ubaya. Msichana huyu alipoteza fursa yake. Nini? Hakutimiza wajibu, vigezo havikukamilika, yeye akabadilisha. Kuna watu Mungu amekuita, Mungu amekuokoa, amekuweka mahala fulani, lakini bado unajichanganya.
Binti mmoja aliokoka, wakamwambia wewe mshamba wewe, mambo gani wewe unaishi maisha hayo? Watu wa mjini huwa hawaishi hivyo. Binti akasema kweli eh? Akamwambia huwa hawaishi hivyo. Sasa nataka tukushauri kuna vijiwe mbalimbali ili uweze kubadilisha hata hali ya hewa. Maisha yako magumu. Ili uweze kubadilisha maisha yako lazima uangalie kwenye vijiwe. Kuna watu wana noti.
Yule binti akabadilisha mwelekeo. Kwenye ibada yupo, lakini ameshabadilisha, amebadilisha. Nataka nikwambie, Yesu amekuokoa, anakujua hivyo hivyo ulivyo. Kaa hivyo hivyo, msubiri Bwana, atakuja na ujira wake na malipo yake, hajakusahau.
Kuna watu wengine wao wanafikiri wakikaa wanafikiri wamesahaulika. Hasa ukianza kujiangalia, hata gari sina, ninaishi tu hivi. Pikipiki yenyewe ndio mpaka niombe, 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 niombe lift. Lakini hata baskeli uwezo sina. Sasa huu wokovu gani? Nataka nikwambie hivi, hayo yote ni mambo ya ziada. Moja ya kitu ambacho Mungu ametukabidhi ni wokovu, na wokovu unakaa ndani ya moyo wako. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakiangalia. Uwe na gari, zile tu ni vitu vya kawaida. Nataka nikwambie hivi vitu vyote vinapita. Hapa tulipo kuna mahali tunakwenda. Kama wewe umekaa hapo nafikiri utaishi Yerusalemu jumla hapa hapa duniani. Tuna Yerusalemu ya mbinguni, huko ndiko tunakokwenda. Acha jitenge na anasa. Biblia inasema wala wazinzi, wala walevi, wala waongo. Uwe unaimba, uwe unaomba, uwe unakemea mapepo, lakini kama bado ni mzinzi, mbingu hutaiona.
Moja ya jumbe mgumu sana
Umenitambisha sana. Muuliza Mungu hivi kweli inakuwaje leo? Lakini sikiliza nikwambie, mtu aliyeokoka anahitaji kuwa na mabadiliko. Inawezekana ulikuwa na tabia fulani ambayo ilikuwa imekukamata, lakini baada ya kuokoka lazima mabadiliko. Nilipookoka mwaka 92, kuna tabia moja niliyokuwa nayo, na tabia mojawapo nilishawishiwa na rafiki zangu. Miaka ya 80 na kitu nikaanza kushawishiwa na rafiki zangu, mwambie twende sokoni. Kulikuwa na watu wanauza mitumba, wakaanza kunifundisha namna ya kuiba. Tunakwenda tunajirundika, tunakusanyika, tunakuwa wengi, alafu mwenzetu anakuwa nyuma. Kwa hiyo tunachomoa kwa nyuma. Alafu zikachomoa huyo unakimbia. Na mimi nikajiunga kwenye mtego huu. Nisikilize, inawezekana wewe kuna mahali umeunganishwa tu, hukuwa hivyo lakini umeunganishwa tu. Sasa tukaungana siku ya siku na mimi nikaenda. Siku ya kwanza nikabahatisha moja, nikasema biashara si ndio hii inalipa. Siku ya pili nikaenda tena nikabahatisha ya pili. Nikaenda, hii biashara kumbe inalipa. Nikamwambia jamaa zangu, haya mambo mbona mazuri kumbe. Nilikuwa nimechelewa wapi kabla sijaokoka. Sasa siku moja tukaenda. Nilipoenda kumbe nikaonekana. Wenzangu wakakaa pembeni, nikaonekana, nikapigwa makofi, nikarudi nyumbani ninalia juu ya kipigo. Lakini mwanzoni niliona ni jambo zuri sana. Na nikaona biashara si ndio hii, kumbe tunapata nguo bwerere, hakuna haja ya kununua. Sasa kumbe tukawa tunaandamana. Lakini toka nilipopigwa makofi kumbe hii biashara sio. Nikawa naenda kwa machari. Nilipookoka nilichokifanya kilikuwa kitu kimoja cha ajabu. Nilichukua zile nguo zote nilizokuwa nimeiba, nikaenda kuzichoma hadharani, nikapiga moto. Jamaa mmoja alikuwa hajaokoka akasema, ndugu yangu, si bora ungenipa tu mimi nikavaa. Nikamwambia nikikupa maana yake hii dhambi itaendelea. Ili niikomeshe kabisa, bora nichome moto. Naomba unisamehe niunguze moto. Nikaunguza moto ikateketea. Nini? Nataka kubadilisha mtazamo, maana nimeingiza kitu kingine, na kwa kuwa nimeingiza kitu kingine kimenigeuza toka kwenye tabia mbaya, nimeingia kwenye tabia nyingine. Nikatoka nyumbani nikaja hapa Tabora. Nilipofika hapa Tabora mwaka 95 nikaingia kwenye kanisa hili. Nilipoingia kwenye kanisa hili nikamkuta askofu wangu mstaafu. Alikuwa na ujumbe mmoja mkali sana, lango la Bwana. Siusahau. Akianza kuchambua kuhusu milango, njia mbili nyembamba na njia pana. Watu tunakaa tunasema, kumbe kuna hivi, kumbe inawezekana kabisa leo leo mambo yakaharibika. Nikitoka hapo nikiwa kwenye kwaya, nilipoenda kwenye kwaya ya Sayuni, tulikuwa na wimbo mmoja unasema jitengeni na ubaya wa dunia. Kwa hiyo sina pa kukwepea. Nakuta hapo jitengeni na ubaya. Usiangalie show yangu, maana kule mbinguni hakuna utaratibu, maana Mungu anajua, atapanga mwenyewe. Maana kuna watu wao wanatafakari, wanafikiri kwamba kule mbinguni tutakuwa tunacheza show moja tu. Mwalimu anatuambia nenda hivi. Kule kutakuwa na makabila ya kila namna, na wengine wanakuwa wanaruka namna hiyo. Na hizo zenyewe ni show. Na msimamizi mkuu yupo mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa nikitoka hapo nikiingia kwenye vijana na mkuta Mama Shija amekaa. Ameuma jino. Jamaa anapiga gospel. Mama Shija anatupiga injili. Hivi kweli kumbe hapo inawezekana nimeingia mahala sahihi. Tukipiga injili tutatoka tunanyong'onyea. Moja ya kitu ambacho Mama Shija alifundisha kwenye vijana ni hiki. Na ndicho kitu ambacho kinawadondosha vijana. Nisikilize vijana. Vijana Bwana asifiwe. Vijana Bwana asifiwe. Mama Shija akasema sikiliza. Ogopa watu wenye suruali. Mabinti, ogopeni watu wenye suruali. Tukaanza kumwangalia. Na ninyi vijana, ogopeni watu wenye sketi. Ehe. Sasa akasema hivi, sikiliza. We kijana, binti akikukaribisha nyumbani kwao, usiende siku hiyo hiyo. Kaambia huyu maza vipi na yeye? Ameandaa huko hapo kabisa nisiende. Nisiende kuupiga, maana ameandaa kuku huku vipo. Sasa mimi kazi yangu ni kupiga tu. Nisiende. Akasema sikiliza, usiende siku hiyo hiyo. Huwezi jua amejiandaaje. Nikasema
Akasema mwingine anakuwa tayari ameshatengeneza maandalizi. Ukifika tu utamkuta na kakanga kamoja, halafu kizubaa katadondoka mbele yako. Sasa wewe panga siku nyingine ambayo yeye hajui umkute. Nikasema nikakaribishwa sehemu moja, nikasema ndio, nina utaratibu ule ule. Nikamwambia leo siji. Kwa nini hujaja? Nikamwambia siji leo. Nikafika wakati hajategemea. Mbona umekuja leo? Nilikwambia uje. Kwani ya jana si ndio haya haya? Wewe nipe yale uliniambia jana, si unipe na leo. Kwani yamebadilika? Nini? Ninaangalia namna, sitaki kupoteza adhima yangu na Kristo. Yesu alipoingia ndani yangu, ninapaswa kutimiza wajibu wangu wa kukataa kila aina ya ubaya ili nipate kuonana naye. Najitahidi ili niepukane na ubaya. Kijana mmoja, ndugu mmoja akashindwa na roho ya zinaa, ikamkaba. Siku ya kwanza nikasikia moyoni mwangu kwamba huyu bwana kuna jambo linaendelea ambalo sio zuri. Nikasema inakuwaje? Alikuwa ndugu mzuri sana na nzuri. Nikasema siku ya tatu nikasema kama angekuwa shetani asingeweza kuniambia juu ya dhambi ya huyu mtu. Nikaamua kuchukua hatua. Lakini nitamchukuliaje hatua? Natumia mbinu gani? Atanikubali vipi? Nikasema sawa. Siku ya nne akaja jamaa mmoja akaniambia, bwana, mwambie yule mlokole mwenzako hiyo tabia anayoifanya na fulani sio nzuri. Nikasema kumbe ana tabia anayoifanya. Hiki nilisikia moyoni na nikasema aha, sawa. Siku ya siku nikasema sasa ili nimbane kwenye kona, nataka nitafute. Nikamtafuta. Wakati mwingine nakuaga kama msanii tu. Naweza nikawa natembea tu, msanii tu wa kuigiza. Alafu kumbe nina uchunguzi wangu nafanya. Nikaenda nikakaa sehemu, maana ile nyumba nilikuwa najua. Nikakaa sehemu, kaangalia. Jamaa kaingia, akatoka, mimi napiga chini. Alipotoka na mimi nikakimbia nikaenda kulala mapema. Ilipofika siku ya siku nikaenda nikamwambia ndugu yangu, habari za asubuhi. Umeamkaje ndugu yangu? Nzuri. Sasa nisikilize. Kuna kitu nimekuwa nikisikia moyoni mwangu nikawa nakipuuzia. Alafu mtu mmoja akaja kuniambia kitu fulani, nikaona hapana. Sasa nataka nikwambie hivi. Hili jambo kumbe unalifanya. Nimekuona kwa macho yangu. Sikiliza. Unafikiri yule bwana aliacha? Yule bwana ndiye aliongeza kasi. Alipoongeza kasi, nikaanza kufuatilia background yake na ya familia yake. Nikakuta kumbe ni family spirit ambayo inatembea ya zinaa kwenye familia yao. Unajua kuna dhambi zingine kumbe ziko kwenye damu ya watu. Unajitahidi, unaweza ukaongea na kuongea mpaka mdomo ukakauka, lakini huwezi kubadilika. Nilipofuatilia nikasema, ni family spirit ndio inayotesa. Dhambi ya family spirit, mwenye uwezo wa kuitoa huo ni wewe mwenyewe. Siku ukitengeneza maamuzi ukasema nabeba, napeleka kwa Bwana, naomba unisaidie, nataka kutoka hapa nilipo, ndipo inaondoka. Yule bwana alipotelea huko huko ukapotea. Nini? Dhambi ya zinaa ilimshinda. Na Wakristo wengi dhambi ya zinaa imewashinda sana mno. Na leo tutafanya maombi kwa ajili ya dhambi ambazo zimekamata, zimeshindikana kwa watu, kutesa familia. Wajibu wa mtu aliyeokoka lazima aachane na dhambi, lazima aachane na ubaya wa kila namna, lazima aachane na mambo ya dunia, lazima jitenge na mambo ya dunia. Haijalishi vyovyote vile ulivyo, Lazima ujitenge na mambo ya dunia. Wajibu wa pili wa mtu aliyeokoka ni kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Kwa kuizungumzia habari ya zinaa, alijaribu kuandika katika Wakorintho sura ya 6 mstari wa 18. Anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aifanyayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa iko ndani ya mwili. Dhambi ya zinaa huwa inatafuna maisha. Dhambi ya zinaa inakula uhai wako. Dhambi ya zinaa inakula wokovu wako. Ujasiri unapotea, maisha yanabadilika, mwenendo unabadilika. Dhambi ya zinaa huwa inapoteza. Kuna watu wamepoteza. Wajibu wa pili wa Mkristo ni kuishi maisha matakatifu. Kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3 anasema hivi: watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na hao ninapendezwa nao. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na hao ndio napendezwa nao. Kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni kitambulisho cha pekee ambacho kinampa haki mtu kwa Mungu. Utakatifu ndicho kibali cha pekee ambacho Mungu anakiangalia kwa mtu. Utakatifu ndiyo flow ya Mungu kumpa mtu baraka za kiroho. Pasipo utakatifu, baraka za kiroho huwezi kuzipata. Utakatifu ni usafi wa moyo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Usafi wa moyo, moyo wake unakuwa safi, moyo wake haujabeba. Mwandishi wa kitabu cha Mithali akaandika maneno mazuri, sura ya 4 mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote ulionayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Chemchemi mbaya haiwezi kutoa mambo mazuri hata siku moja. Nilienda Burundi miaka fulani. Nilipofika Burundi nilishangaa, nikakuta kuna mto fulani unatoa chemchemi. Ile chemchemi ni ya maji ya moto. Nikasema halafu pembeni nikakuta chemchemi nyingine. Ile chemchemi inatoa maji ya baridi. Nisikilize kichwa nishangaza. Huu mto, niangalieni watu wa Mungu, kuna vitu viwili viko hapa. Huu mto ni wa moto, unatoa chemchemi za maji ya moto, na huu mto ni wa baridi. Kilichonishangaza, vimekaribiana, viko karibu, lakini hii inatoa moto, hii inatoa baridi. Sasa watu wanachokifanya, wakioga hapa, wakipata joto sana, wanakimbilia hapa kwenye baridi, wanajipoza. Wakiona tena baridi, wanarudi hapa, wanajipoza. Hapa kuna chemchemi ya moto, hapa kuna chemchemi ya baridi. Nisikilize, Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama kuna upotovu ndani yako, lazima chemichemi yako inayotoka ndani ya moyo wako haiwezi kuwa njema hata siku moja, haiwezi. Ndio maana Yesu akamwambia, moyoni mwa mtu unatoka uchafu kutoka nini? Kuishi maisha matakatifu ndicho kibali kinachotuweza kutuwezesha kuiona mbingu. Pasipo utakatifu hatutaweza kumuona Mungu, lakini utakatifu ndio unaoweza kutubeba tukafika kwa Baba.
Mkono jirani yako mwambie, ujanja wetu ni maisha matakatifu peke yake.
Wacha tuimbe, wacha tusifu, wacha tuhubiriane, wacha tumwabudu, lakini utakatifu Ya kuiona Yerusalemu mpya.
Hata tungeimba kutoka asubuhi mpaka jioni, kama hakuna utakatifu, hapana picha wala sura ya Mungu juu yako.
Lakini kibali mojawapo ni ili uweze wewe, ili uweze kuiona mbingu. Paulo analiambia kanisa, jitahidini kujitunza. Utakatifu, usafi wa moyo,
Lakini pia kujitambua kama unamilikiwa. Unajua kuna watu hawajitambui kama wanamilikiwa. Tunapookoka maana yake kuna mtu anatuguide juu yetu. Kuna mtu anamiliki. Huyu binti alipochumbiwa alikuwa chura, lakini alipofanya tofauti yule wa juu akaachana naye, alibaki kama garasa.
Ndivyo maisha yalivyo. Utakatifu ndicho kinachoweza kutupa kibali kubaki kwenye level ya kuwa na Mungu aliye hai. Hicho tu. Lakini sio utaalamu wowote.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6.
Utakatifu ndio unaoweza kutupa connection na Mungu. Ndio unaweza kutupa mawasiliano na mahusiano mazuri na Mungu.
Safi wa moyo, kumilikiwa na Kristo. 6:19 na 20.
Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Ni lazima Mkristo ajue kwamba mwili alionao sio mali yake. Kwa sababu hiyo anatakiwa kutembea akiwa na guidance, akijua anatembea kwa makini. Kwanza ajipende, lakini cha pili aishi maisha matakatifu kila endako, mara zote aishi na Kristo, asitishwe na kitu chochote. Nataka nikwambie, usibadilishwe na sura ya dunia, bado sura ya Kristo ina picha ndani yako. Kaa na Kristo, maisha yako yote utatoboa. Kubali kumilikiwa. Na mtu anayemilikiwa maana yake hajimiliki. Mwili wake una mabadiliko, maisha yake lazima yawe na mabadiliko.
Jipime, kama hujabadilika bado hujamilikiwa. Lakini mtu anayemilikiwa maana yake hafanyi kinyume na yule anayemiliki. Tunapozungumzia kumilikiwa, maana yake wewe kama wewe, maisha yako wewe kama wewe, fikra zako wewe kama wewe zinakuwa chini ya mmiliki. Ni sawa na gari, kama unaimiliki inakaa juu chini yako. Maana yake wewe ndio mwenye amri kwamba leo nakuendesha, naenda na wewe Mnadani, naenda na wewe Mbeya, naenda na wewe Kigoma. Haina uwezo ya gari kusema siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mmiliki.
Mtu aliyeokoka anamilikiwa, lazima atambue kwamba si miili yenu wenyewe, maana anakaa Roho Mtakatifu. Na kama anakaa Roho Mtakatifu, maana yake kazi yake ni kukuchonga chonga kila itwapo leo. Kuna watu hawa hawakubali kuchongwa chongwa. Nataka asubuhi ya leo ukubali Yesu akuchonge chonge na Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako, utafika kwa Mungu aliye hai.
Hebu soma malizie mstari.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kuna watu wao wanatembea wanasema mwili haujaokoka. Kimeokoka nini? Mwili wangu unajua haujaokoka, na kwa kuwa haujaokoka lazima nifanye nini? Niutumikishe.
Anasema mtukuzeni Mungu kupitia nini?
Miili yenu.
Shauri kanisa la Wathesalonike, na mimi nataka nishauri kanisa la Yerusalemu. Alienda mbali mno, akasemaje? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 akasemaje?
Biblia inasema kila mmoja wenu
Kila mmoja wenu
ajue kuuweza mwili wake
ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
katika utakatifu na heshima.
Unajua moja ya vitu ambavyo vimetushinda, hatuwezi miili yetu. Ikija pombe, twende kazini. Ikipita kadada kazuri, twende kazini. Ikipita baba, twende kazini. Mvuta bange, twende kazini. Mlevi, twende kazini. Nini? Hatujajua kuuweza mwili. Mtu aliyeokoka lazima ajue kuuweza mwili wake. Maana yake hawa na speed governor. Kuna watu wanaishi hawana speed governor. Kwa nini? Ni kwa sababu wanatembea kama breki zimekatika. Jamani, mshaona gari katika breki? Sikilize. Mwaka 2007 tulikuwa tunatoka Chalinze naenda Tanga. Tumefika kwenye mto Wami. Tulipofika kwenye mto Wami, breki zikafeli. Zilipofeli, wakati tunaingia kwenye kale kadaraja, nilikuwa nimekaa mahali ambapo namwangalia dereva, najiuliza moyoni mwangu, huyu dereva mle kwenye daraja tunakutana na samtera linapanda, na nimeshaingia kwenye daraja, halafu huyo dereva wetu yuko anasonga tu anaenda. Najiuliza, hivi kuna barabara ya kupishana mle katikati ya daraja la mto Wami? Niko nasema Mungu ni wa ajabu. Yaani hapa tunapishania wapi? Mimi namshangaa dereva na yeye dereva anashangaa gari. Ulishawahi kuona yani mimi namshangaa dereva, halafu dereva anashangaa gari. Kwa nini inaendelea? Kilichotuponyesha yule dereva alichofanya akasema sasa liwalo na liwe kama tutatumbukia ndani ya mto Wami. Alafu tunaambiwa kuna mamba za kutosha. Nikamwambia ndio, leo tutakuwa vitoweo humo ndani. Dereva alichofanya akaenda akasema sasa liwalo na liwe kama tutapita kwenye nguzo turuke tuingie majini sawa. Akalilenga linguzo la daraja, akaenda na vile vyuma akalipiga hilo hilo, alafu analipiga tu ile samtena ndo inatoka kwenye daraja inatupita kama umeme fya. Sisi tukazuiliwa na nguzo ya daraja. Tulipotoka tukamuuliza, hivi dereva ulikuwa uioni ile samtena? Sikilizeni, msinishangae mimi, breki ilifeli. Breki ilifeli. Nikasema sina namna, wacha tukapambanie kati kwa kati. Nyie mnishukuru tu kwa sababu nimekatisha kwenye daraja na Mungu ametusaidia. Na Mungu ametusaidia. Sasa kuna watu ambao wanaishi bila breki. Maisha ya Ukristo lazima uwe na breki. Punga mkono wako namna hii. Naongea na kanisa la Yerusalemu. Watu waliookoka lazima awe na breki. Paulo akawaambia Timotheo, Wathesalonike akawaambia hivi, waonyeni wanaoenda bila utaratibu. Sio kuwabembeleza, waonyeni. Kuna wakati mwingine tunaonya. Kuna jumbe zingine za kuonya. Umezoea kuishi maisha ya bila break. Sasa nikwambie ndugu yangu, mwisho wako unakuja. Mwisho wako unakuja. Leo chukua break. Haleluya. Leo chukua break. Kama ulikuwa maisha yako hayana break, leo chukua break. Na nikuchukua break ni wapi? Madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Tunachukua break leo. Maana haiwezekani wewe leo umeanguka, kesho umeanguka, leo umeanguka, kesho kutwa umeanguka. Wewe vipi? Chukua hata breki za Fiat basi. Angalau zinakuwa ngumu kidogo. Kama za Scania zimefeli, si uchukue za Fiat. Leo umetajwa kwenye hili, kesho kwenye hili, kesho kutwa kwenye hili.
Wewe, mimi ni mtoto wa tauni, sikudanganya mtu. Kama ulikuja Tabora jana na mimi nipo siku nyingi. Toka 95 niko kwenye mkoa huu. Kwa hiyo nikiamua kutembea naweza kutembea. Naweza nikatembea hata kuambia mama cheki ngoma hiyo ili ujue dunia ilikofika. Mimi nakwambia hivi msimu. Mimi nikiamua utafiti nafanya utafiti kabisa. Mchungaji mmoja Mwanza akafanya tukio la ajabu, akawa anaenda pale wanapojiuza, anasimamisha gari lake, halafu anafungua kioo chake, anaanza kuongea nao. Kwa bahati nzuri akapata mmoja akaokoka. Kwani wale wenyewe wanahitaji injili? Tusiwaogope, tupeleke injili.
Kuna watu wanaishi hawana breki. Anaishi tu mradi anaishi. Halafu Yerusalemu ni mhudhuriaji mzuri. Nataka nikwambie my friend, hakuna mbingu ya walevi, hakuna mbingu ya wazinzi, hakuna mbingu ya waongo.
Kama wapo mimi sitakwenda mbinguni, maana nitakuwa nimeamini batili. Mhubiri mmoja akasema hivi, kama mbinguni kutakuwa na walevi, basi kule tukifika watatupiga na mtama.
Kwa hiyo ndio maana hawaendi. Chukua break leo, badili maisha yako, ishi maisha matakatifu ili uione mbingu.
Hakuna maana ya wewe kuhudhuria Yerusalemu afu unabaki duniani. Tupo hapa, ni mahali pa kukutania, kuna mahala tunakwenda. Usikii tumefika, hatujafika. Wacha tujenge, na mimi nakubali tujenge kabisa. Lakini tunajenga, kuna siku tutaliacha,
Tunakwenda kwa Baba.
Kuna mahali tumeandaliwa. Jenga nyumba yako nzuri, sawa, lakini kuna siku naiacha. Nunua gari, ndio, nunua na ndege,
lakini kuna siku utaiacha. Kuna mahala tunakwenda. Mtu aliyeokoka lazima kae kwa tahadhari ili afike kwa Mungu aliye hai. Hatutaenda na magari, tutaenda na Bwana, na tiketi ya kwenda ni utakatifu peke yake.
Mtakatifu yoyote hatabaki duniani. Tutaenda kwa Mungu, tutaenda kwa Mungu aliye hai. Badili mwenendo wako, badili tabia yako. Kama una nia ya kuona uzima, badili tabia yako, twende kwa Baba.
Bwana asifiwe. Badili tabia yako, twende kwa Baba. Tunaenda, kuna mahala tunaenda,
hatujaja kukaa hapa. Biblia inasema sisi ni wageni hapa duniani. Sifa ya mtu aliyeokoka lazima aishi maisha matakatifu kwa tahadhari, kwa kiasi, akijua bosi wake anachokipenda ni kipi. Yesu anapenda maisha matakatifu. Aliyekuokoa anapenda maisha matakatifu. Aliyekuchumbia akakuposa anapenda maisha matakatifu. Anasema mlinunuliwa kwa thamani. Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, tulinunuliwa kwa bei ya gharama, kwa thamani kubwa. Tunapaswa kuishi katika ile thamani ambayo Yesu alitoa pale msalabani. Hatupaswi kuishi mradi tunaishi. Lazima tukae kwa tahadhari, tukijua kuna mahala tunakwenda, na lazima ujidhibiti maisha yako.
Kubali utengenezwe na Yesu. Kama kuna mahala hauko sawa, kubali matengenezo. Mwambie Mungu, nisamehe,
nataka kuja kwako na kutaka wewe. Naomba tusimame.